Naibu wa rais, tuliona pale Ikulu watu wanasumbua rais. Tafadhali muache kusumbua Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta sisi ndio tulimchagua, tulimpatia kazi ya kutengeneza Kenya na kutengeneza uchumi. Kuliko mpatie rais nafasi atutengenezee uchumi. Musalia yako pale kwa rais anapiga magoti. Oh, rais ni endorse. Kalonzo wako pale, hata mimi nisaidie. Wetangula nisaidie. Raila ako pale, oh, nilibaki risasi moja, rais nisaidie. Sasa wewe ukiwa kule State House kuna usaidizi unaweza patikana? Wewe naibu wa rais usitafute endorsement ya mtu yeyote, ya binadamu mwenzako. Wewe, sisi kama raia tumeendorse wewe. Ile endorsement imebaki na uendelee kutafuta kanisani ni endorsement ya Mwenyezi Mungu. Wacha hao waendelee kutafuta endorsement kwa president, waendelee, wewe zunguka kwa watu, wewe zunguka, wao washinde hapo wakizunguka kusumbua rais, na waachie sisi rais wetu atufanyie kazi. Wawache kumsumbua mambo ya endorsement. Na hata kama wanataka kusumbua rais mambo ya endorsement, asisumbuliwe na wanaume sita, wakae wasikizane, watoe moja aende kwa rais atafute endorsement. Sasa rais ataendorse nani? Kalonzo ndio huyu anakuja asubuhi, Musalia anakuja saa 4, Raila anakuja usiku, Ngilu ako pale. Si wanasumbua rais? Si wanamsumbua rais? Kama lazima watafute endorsement kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakae wachague mtu mmoja aende kwa rais atafute hii endorsement. Naye naibu wa rais utafute endorsement kwa watu wa Kenya na kwa Mwenyezi Mungu.